Ebana, moja kati ya kitu ambacho nakiamini zaidi ni my life ni kwamba hakuna mtu ambaye amiliki fedha ama hakuna mtu ambaye hana pesa. Sema kwamba pesa ambazo tunazimiliki basi zina tofauti fulani hivi, yani kwamba kuna mwingine ambaye anamiliki shilingi 100,000, kuna mwingine ambaye anamiliki milioni 1, kuna mwingine mpaka anamiliki bilioni mpaka na matilioni ya fedha. Ndio kitu ambacho nakimaanisha. Sasa leo bana, Forbes article imeweza kutangaza ama kutoa listi ya watu ambao wanamiliki pesa zaidi barani Afrika ama mabilionea wakubwa zaidi barani Afrika. Forbes imeweza kutangaza wazi na kuweka bayana kabisa watu ambao wanamiliki pesa nene ama mpunga mwingi zaidi barani Afrika, ambapo Mohamed Dewji ambaye ni businessman mkubwa zaidi kipande cha Tanzania lakini pia Afrika at particular ameweza kutangazwa kushika nafasi ya 13 kwa wale matajiri ambao wanamiliki pesa nyingi zaidi barani Afrika, ambapo Mohamed Dewji ameweza kutaja kwamba anamiliki takribani ya dola za Kimarekani zipatazo bilioni 1.3, point moja. So kitu ambacho kimeweza kutolewa na Forbes article ama jarida la Forbes toka nchini Marekani ambalo limeweza kuorodhesha ama kutaja watu ambao wanamiliki pesa zaidi barani Afrika, ambapo Mo Dewji ameweza kutajwa na kushika nafasi ya 13 kwa watu ambao wanamiliki pesa zaidi barani Afrika, ama kwa wale ambao mabilionea wakubwa zaidi ambao wanamiliki mpunga mrefu zaidi kipande cha Afrika. Ndio kitu ambacho kimeweza kutangazwa na Forbes article ama Forbes jarida toka nchini Marekani, na Mo Dewji ameshika nafasi ya 13 akimiliki takribani ya dola za Kimarekani zipatazo bilioni 1.6. Igafu la msei. Bana, Dangote ameweza kutajwa kuwa ni tajiri namba 1 zaidi barani Afrika ambaye ameweza kuongoza kwa muda wa miaka 10 na anamiliki takribani ya bilioni 12.1 za Kimarekani. Ni mkwanja ambao anamiliki Dangote ambaye ameshika nafasi ya kwanza kwa muda wa miaka 10 zaidi barani Afrika. Kwa mujibu wa Forbes article ama Forbes jarida, Dangote ameweza kuongoza kuwa tajiri wa kwanza barani Afrika kwa muda wa miaka 10. So amezidi kuweka rekodi yake, lakini pia amezidi kushika nafasi yake na ameshindwa kutolewa. So iko wazi kwamba jamaa anamiliki mpunga mrefu kinoma. Das Dangote toka pande za Niger ambaye anamiliki takribani ya bilioni 12.1 za Kimarekani na ameshika nafasi ya kwanza. Bana, tajiri namba 2 anaitwa Nassef Sawiris. Bana, huyu ni mtu wa Misri ambaye ameshika nafasi ya pili kwa watu ambao wanamiliki pesa nyingi zaidi barani Afrika ama mabilionea wakubwa zaidi barani Afrika, anaitwa Nassef Sawiris ambaye ameshika nafasi ya pili na ambaye mkwanja wake mwingi ama pesa yake nyingi ambayo anaimiliki ipo ndani ya kampuni ya Adidas, kampuni fulani hivi ambayo inafanya biashara mbalimbali ya vifaa vya michezo kama vile viatu, mpira, majezi na vitu kama vile. So jamaa anamiliki mkwanja mwingi ambapo amewekeza pesa yake nyingi zaidi kwenye kampuni ya Adidas, kampuni fulani vikubwa zaidi ambayo inafanya biashara duniani kote. Yani huwezi tembea mtaani bila kuona bidhaa ya Adidas. So ameshika nafasi ya pili jamaa huyu ambaye anaitwa Nassef Sawiris, ni mtu wa Misri ambaye ameweza kutajwa na Forbes article ama Forbes jarida kwamba anaongoza kushika nafasi ya pili kwa watu ambao wanamiliki pesa zaidi kipande cha Afrika. That's what I'm saying. Bana, hii ni Msafi Media kama kawa yo makulu boy, zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata habari na info kibao zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo lakini pia nje ya Bongo. Lakini pia habari njema ni kwamba kwa sasa unapanga mako la chance kubwa la kuweza kutembelea pale kwenye page yetu mpya ya Instagram ili kuweza kupata habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo lakini pia nje ya Bongo. Oya, mimi naitwa Nick Man, check me to Instagram and Twitter. Sasa baada ya kuwa Forbes imeweza kutangaza watu ambao wanamiliki fedha zaidi barani Afrika na ikaweza kumweka Mo Dewji, kuna baadhi ya maswali mengi sana ambayo yameweza kuhappen na watu wengi sana wameweza kuhoji kwamba kwa nini Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya poa zaidi kipande cha Bongo lakini pia Afrika, ni kwa nini yeye hajatajwa kwenye listi ya watu ambao wanamiliki pesa zaidi barani Afrika? So ni maswali Ambayo washabiki wengi sana wameweza kuyahoji, yani kwamba ni kwa nini Forbes kama kidesign fulani hivyo hawajamweka Diamond Platnumz, wakati wanasema kwamba Diamond Platnumz ni miongoni kati ya wale watu ambao wanamiliki pesa nene, yani pesa fulani vichafu. Ni kwa nini Diamond Platnumz hajahusishwa ama hajaorodheshwa kwenye listi ya Forbes kwa watu ambao wanamiliki pesa zaidi barani Afrika? So ni maswali ambayo mashabiki wengi sana wameweza kuhoji. Sasa mimi ningependa kuweza kuweka sawa kwenye hii mambo ni kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ama ni msanii ambaye anamiliki pesa ya kutosha, lakini Diamond sio mtu ambaye anamiliki pesa zaidi barani Afrika. Diamond anamiliki pesa, lakini Diamond ni mwanamuziki ama ni msanii ambaye anamiliki pesa, ila sio mtu ambaye anamiliki pesa zaidi barani Afrika. Maana kuna watu wengi sana ambao wanamiliki pesa zaidi barani Afrika, na hawa watu wengi ni wafanyabiashara ama ni businesses, na ndio kitu ambacho kimeweza kuwepo hapa. So Diamond Platnumz yeye ungeweza kumuona kwenye listi ambayo labda ingeweza kutoa na Forbes kwa wanamuziki ama wasanii ambao wanamiliki pesa zaidi barani Afrika, lakini kwenye listi hii Diamond hawezi akawekwa, maana yeye ni msanii, lakini pia pesa ambayo anamiliki ni pesa ndogo sana. Maana mkwanja ambaye anamiliki Diamond bana sio pesa ya kuweza kuikompare na watu ambao wanamiliki mipunga mingi zaidi barani Afrika. So ni issue ambayo nimekujibu kabisa, maana maswali yamekuwa ni mengi sana mpaka mimi hapa watu wamenisumbua sana kwamba oya Nick Money, why Diamond Platnumz hajaweza kuwekwa kwenye listi nzima ya watu ambao wanamiliki pesa zaidi barani Afrika? So na kitu ambacho mimi nimekujibu kwamba Diamond ni mwanamuziki ambaye anamiliki pesa, lakini sio mtu ambaye anamiliki pesa zaidi barani Afrika. That's all I say. Yes, lakini pia mashabiki wa Simba wao wameweza kujidai sana na kusema kwamba kweli kumbe Simba ni timu tajiri zaidi, maana kama mtu ambaye anamiliki timu ya Simba amekuwa tajiri namba 13 barani Afrika. So ni dhahiri wazi kwamba kumbe Simba ni timu ambayo inamiliki mkwanja wa kutosha. So ni basi ya maneno ambayo watu wameweza kujiproud, na kama venye ambavyo unavyotambua kwamba mashabiki wa Simba bana nao wameweza kujiweka mzigoni kwamba Mo Dewji ameweza kutajwa na Forbes article kwamba anashika nafasi ya 13 ambaye anamiliki takriban ya bilioni moja pointi tatu za Kimarekani, na ni miongoni kati ya watu ambao wanamiliki pesa nyingi zaidi, lakini pia ndiye ambaye ana manage timu nzima ya Simba. So mashabiki wa Simba wameweza kuzungumza vitu vingi sana na kuweza kujipambia kwamba Simba ina pesa kwa sababu anayemiliki timu ya Simba ni miongoni kati ya watu ambao ni mabilionea zaidi barani Afrika. Ni vitu ambavyo vimeweza kuhappen baada ya Forbes kuweza kutoa listi nzima ya watu ambao wanamiliki pesa zaidi barani Afrika ama watu ambao wanamiliki mkwanja mrefu zaidi barani Afrika. That's all I say. E bana, hii ni Msafi Media kama kawa. E bana, fanya kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata habari na info kibao zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo lakini pia nje ya Bongo. Mimi naitwa Nick Money. Don't forget kwamba tuna page mpya pale Instagram, zidi kutufollow ili kupata habari na info kibao zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo. Keep enjoy and back with us.